Katika kesi ambazo zenye kutia simanzi zaidi kwenye jamii nimewahi kuzisikia nyingi sana, mojawapo ambayo imewahi kunigusa sana pia ni kwamba mtu alifikia hatua ya kujinyonga au kujitoa uhai kwa sababu ya upweke kwenye maisha yake. Na upweke unaweza ukaja kwa njia nyingi sana, lakini zaidi inategemea sana mtu mwenye upweke huo ana define vipi upweke. Kuna mtu mwingine inaweza kuwa labda ni kuondokewa na mwenza wake wa maisha ambaye wamekuwa naye muda mrefu, walikuwa anampenda sana na nini, labda alivyofariki yule mtu akashindwa kabisa, yani tena kurudi kawaida, yani kwa muda mrefu zaidi. Watu hivi mara nyingi huwa wanahitaji msaada. Au mtu mwingine huenda labda amefeli kwenye jambo fulani ambalo jambo hilo alikuwa analiamini sana na analitarajia sana na analitegemea sana na ameweka nguvu nyingi sana, labda na pesa pia, alafu lile jambo likaharibika. Sawa? Au namna yoyote ile au fomu yoyote nyingine ya upweke ambayo wewe unaweza ukaifikiria au umewahi kuiona au unaweza ukaona kwamba au inayokupata au unayoipitia. Leo hii nataka niangalie njia kadhaa, yani jinsi gani unaweza ukaepuka au ukaukwepa upweke au ukaushinda upweke na ukaweza kuishi vizuri tena kwa furaha kama ambavyo ulikuwa awali kabla ya hali hiyo. Karibu sana. We are back. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Kitu kimoja kizuri sana ambacho ningependa ufanye ikiwa wewe unatuona hapa kwa mara ya kwanza, tafadhali sana, tunakusanya jeshi la watu wetu ambao wanaangalia content zetu nzuri za kuelimisha ambazo tunatoa hapa kila siku. Tafadhali hakikisha una subscribe. Ni very simple. Unabonyeza tu hapo subscribe na kubonyeza alama ya kengele, ina maana unakuwa umejihakikishia kwamba utakuwa unapata video zetu kila zinapoingia hewani, na tuendelee pamoja. Hilo jambo linanipa nguvu, naona kwamba wow, tunafanya kitu kwa watu ambao wanafuatilia. Na zaidi, ukishakuwa mwanachama, tafadhali hakikisha unaangalia video zetu, like video zetu, tuambie maoni yako. Hata kama kuna kitu hujapenda, sehemu nzuri zaidi ni kusema, tuambie bana, mimi sijapenda kitu fulani. Then kwa sababu sisi tunawahudumia nyinyi, basi tutaangalia namna gani ya kulishughulikia jambo hilo, sawa? So leo hii tunataka tuangalie namna gani unaweza ukaushinda upweke na ukaishi maisha ambayo mazuri ya furaha. Ukishakuwa na furaha, hata mafanikio yanaweza kuja, kwa sababu unakuwa huru na unajisikia vizuri kufanya kitu chochote kile. Kwa maana inaweza kuwa rahisi zaidi kutap kwenye kitu ambacho unakipenda zaidi, afu kikaanza kukufungulia mafanikio zaidi, sawa? Kwa hiyo jambo la kwanza, jitambue sana sana sana. Anza kwa kujitambua wewe mwenyewe kwa kuelewa kitu gani kinakufanya uhisi upweke, na hapo hapo unatakiwa uangalie kwamba kitu gani kinakufanya wewe uwe na furaha, sawa? Mara nyingi tunasema kwamba ukishalijua tatizo basi umeshalitatua nusu yake. Kulijua tu, you've solved it halfway. Maana yake kwamba tayari umeshajua, okay, kumbe shida ni hii. Utaanza kutafuta solution. Oh, solution ni hii. Kwa kinachofuata ni action plan, kwamba kuanza kufanyia kazi ulichokigundua, si ndio? Ndio maana anasema ni muhimu sana kukaa chini na kujaribu kujitambua na kufikiria, kutambua hali yako halisi, kuona kwamba sawa, ninajisikia upweke sana, lakini nini kinasababisha upweke huu? Na kitu kingine, ikiwa wewe unaandamwa na upweke, unawezaje kukabiliana na upweke au kuushinda upweke? Ni kuhakikisha unaanza kujitengenezea ratiba maalum ya kuifuata. Kwa sababu unajua unapokuwa mpweke ni kwamba vile napata picha ni mtu amekaa tu hivi labda anawaza tu muda wote, au mwingine analia tu muda wote, au vipi? Sikiliza, huu ni wakati muhimu sana ambao kama utaamua kupanga ratiba na kufanya vitu sahihi, basi inaweza kuwa rahisi zaidi kuweka akili yako katika mambo mengine ambayo ni ya msingi zaidi na ya kukuongezea tija zaidi, ikakuondoa kwenye kufikiria vitu ambavyo vinakuumiza au vinakufanya uendelee kuwa katika ule msongo wa mawazo ambao ni tatizo, sawa? Na jambo la tatu ambalo unaweza kufanya ili kuepuka hali ya kushinda upweke ni kuhakikisha unafanya hobbies zaidi. Hobbies ni vile vitu ambavyo unapenda kuvifanya, mara nyingi unapendelea kuvifanya labda katika nyakati ambazo ukiwa labda hauna shughuli au labda just hobbies. Vinaweza kuwa labda ni michezo, inategemea kwa mtu mwingine inaweza kuwa hobby labda ni kucheza mpira, mwingine basket, mwingine michezo kwa ujumla. Lakini kwa mtu mwingine pia inaweza kuwa labda ni kusoma au yani chochote kile, mtu mwingine labda ni kucheza game, yani hobbies. Kwa hiyo sasa badala ya kukaa tu hivi kama zombie unakaa unafikiria, sijui zombie wanafikiria. Okay. Hata kama anafikiria nini? Okay, sawa. Sasa badala ya kukaa unafikiria tu, Hakikisha una jitupie kwenye kitu fulani ambacho unakipenda. It's your hobby. Unajua ukifanya kitu ambacho unakipenda, unaona muda unaenda vizuri zaidi. Yaani muda unakuwa haupotei, umekuwa muda ukienda wakati ukifanya kitu unachokipenda, lakini inakuwa inakuokoa na kukuhamisha kutoka kwenye aina ya upweke ambao ungekuwa ni muda wa kukaa kwa mawazo zaidi. Kitu kingine ambacho kinaweza kusaidia zaidi, hiki ni cha nne, jifunze ujuzi fulani mpya. Kitu chochote kile sasa. Ujuzi mpya ni muhimu sana, na unajua siku hizi bwana kuna bahati sana. Yaani sisi tunaweza kusema tuna bahati sana. Kwa sababu yani mtu atakisema sasa nitajifunza wapi wa ujuzi? Swali zuri. Una simu ya mkononi ambayo unaniona mimi sasa hivi, unaniona kwenye YouTube, si ndio? Ina maana ukitumia simu yako vizuri, unaweza kujifunza ujuzi mpya hata kila siku kwenye simu yako. Kama wewe unataka kujifunza labda video production au umeanza masomo ya video production, badala ya kusubiri mpaka kesho uende darasani tena ukutane na mwalimu muanze kusoma, ukiwa home, if you are obsessed with it, anza kuangalia, fuatilia, ziko channel kibao zinafundisha masuala ya hayo, si ndio? Kwenye mtandao wa kijamii. Lakini pia kuna seminars wewe unazisikia, workshops, sijui nini nini. Watu wanakutana, semina za wajasiriamali, semina sijui za kitu gani, semina za mafanikio. Nenda kule, itakusaidia vitu vingi sana kujifunza na kuconnect na watu wengine, ambayo pia inaweza pia ikawa sababu ya wewe kukutana na point yangu hapa ambayo nilikuwa nimeandika point ya 7, marafiki wapya. Unaweza kukutana nao katika ile mihadhara, katika ile mikusanyiko ambayo utakuwa unaenda kule, sawa? Kwa hiyo point yangu ya 5, jifunze au anza kujitolea katika makundi au watu ambao ni wahitaji wa kitu fulani au huduma fulani. Jitolee, volunteer, sawa sawa. Maana yake ni kwamba yapo makundi ya kijamii unajua labda ni wahitaji wa kitu fulani, au lipo kundi fulani labda wanafanya jambo fulani, au kuna watu wamejiorganize kwa ajili ya kufanya kitu fulani kwa ajili ya jamii. Sasa wewe kama upo pale na upo katika ule hali ya kujisikia upweke na nini, tafuta shughuli kama hizo, afu nenda bwana, waambie bwana, mimi pia nimekuja kujitolea. Kwa kama ni wanafanya usafi, kama wanafanya nini, jitolee, fanya something. Just do something for the society, okay? Itakuanza kukurejeshea ile hisia nzuri taratibu, sawa? Na jambo la 6, jali sana afya yako unapokuwa katika upweke. Najua hiki ni kipindi ambacho watu wengi sana utakuta wanakaa wanawaza tu, hata chakula tena hawali. Yaani wakiletewa wanakula kidogo sana. Oh, sijui nini. Sikiliza. Mwili wako unatakiwa kuujali sana, kwa sababu ndio nyumba pekee unayoihitaji wewe kwa ajili ya kuweza kuishi. Na maana wewe unaishi humo ndani ya mwili wako, si ndio? Kwa hiyo hakikisha mwili wako ni kitu ambacho kinakuwa salama na unaujali vizuri, kwa kuhakikisha kwamba japo una mawazo, usio tu muda wa kunywa mavitu ya ajabu ajabu ambayo yatakuharibia mwili wako. Unachokula, unachokunywa muhimu sana, sawa? Lakini pia hebu fikiria kuanza kufanya mazoezi. Mazoezi yatakupa faida nyingi sana. Yataweka sawa mwili wako, lakini pia yatadili na kichwa chako katika kuweka sawa masuala ya stress management, kuondoa mawazo na nini. Mazoezi ni kitu ambacho kinatuweka vizuri sana, lakini itakuweka fiti kwenye mambo mengi mengine kwenye maisha ambayo hautajutia kufanya hivyo. Jambo la 7 nimeligusia kwamba ni marafiki wapya. Jaribu kutafuta marafiki wapya. Kipindi kama hicho ndio jaribu kuconnect na watu, kutafuta marafiki wapya. Unaweza kuwapata wapi? Wafuate kwenye mikusanyiko watu wanakokusanyika. Nimesema pale, if it's seminars, nenda kwenye seminars. Na usiondoke hivi hivi isipokuwa umeongea na watu 4, 5, 6. Zungumza na watu. Sawa? Kuwa mwepesi kuzungumza na watu. Jambo la mwisho muhimu sana, unapokuwa kwenye upweke, zidisha sana kujipenda. Yaani hata kama ulikuwa wewe unajipenda kawaida kawaida au ujipendi vile sana, hebu anza kujipenda. Ukipata hela yako, yani jilipue, yani fanya kitu fulani, au sio? Jinunulie kitu kizuri unachokipenda, lakini kitu ambacho hakikuletei madhara, sawa? Sio mtu mwamba akasema kujipenda, twenzetu pale sijui wapi tukafanya vitu. Jinunulie vitu ambavyo vina manufaa, vitu vizuri kama mavazi au nini, au chakula unachokipenda au kitu fulani kizuri. Yaani anza kujipenda, vaa vitu unavyovipenda. Yaani muda wote ile ukijiangalia, yani wewe unajisikia vizuri, inasaidia. Niambie kama ni uongo, wewe ukivaa labda nguo yako fulani mpya ujisikie vizuri, wewe kuna sense fulani unajisikia vizuri, hata t-shirt ikiwa mpya, kanzu mpya umevaa hivi unajisikia namna fulani. Au ukiwa umepata perfume mpya labda hivi nzuri fulani unaipenda, niambie, ukijipuliza tu yani muda wote unajisikia, inakupa confidence fulani. Hata wauza perfume, watengeneza perfume wanajua. Kwenye matangazo yao wanasema kabisa kwamba perfume hii bwana ukijipulizia inakupa confidence fulani ukikatiza mbele ya watu. Na kwani nini kimeongezeka? Ni wewe yule yule, kama ni muoga yule yule, lakini kile perfume inakufanya namna fulani unaweza kupita mbele ya watu. Sawa. Mambo kadhaa ambayo nimeshare hapo chap chap. So la kwanza nimesema jitambue na ulitambue tatizo lako vizuri, nini kinakusababishia upweke. Ukijua utaweza kutatua. Nimesema ukijua tatizo umeweza kutatua nusu yake tayari.
La pili nimesema jitahidi sana kupanga ratiba. Nimesema tafuta hobbies, kama ni michezo au kusoma au nini, vyote hobby kwako ni nini, fanya mara nyingi zaidi. Jifunze ujuzi mpya wowote ule. Unaweza kujifunza lugha mpya, unaweza ukahudhuria darasa lolote kujifunza kitu chochote. Unaweza ukanunua kozi yangu mimi ambayo inauzwa 10,000 tu ya Polish Your Speaking Skills, ukajifunza ujuzi wa kuzungumza, nice, na utakusaidia zaidi baadaye. Jambo la tano nilisema jitolee kuwasaidia wengine wenye uhitaji. Jali afya yako, lilikuwa ni jambo la sita, kwa chakula na mazoezi na mambo mengine. Jambo la saba nikasema jitahidi kujenga marafiki wapya, na la mwisho nimesema zidisha sana kujipenda. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Niambie kile ambacho wewe umejifunza ni hapo chini kwenye comments. Niambie jambo gumu ulioliona hapo chini kwenye comments. Niambie unachoona wewe kwamba tukikiongezea bana somo litakuwa limeshiba zaidi, bana bro, ili pia la nyela msingi. Please let me know pia down the comment section. Ezden Jumanne right here, Success Path Network. Tunasema each one teach one. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.